Leo hii Ally Kamwe akiongea kwenye media anakuambia Simba ana kichaka kimoja tu. Sijui unaelewa? Kama anakuambia ana kichaka kimoja, kichaka chenyewe cha Simba ni klabu bingwa. Sasa kichaka hiki Yanga washakwambia wanakifyeka. Sasa kama wakikifyeka, sisi tutaongelea wapi? Kwenye ligi huku kashatumaliza. Umeelewa? Yanga katumaliza kwenye ligi, lakini kwenye michuano ya kimataifa anajua Simba ni timu gani. Lakini msimu huu inachocheza Simba, Yanga ndo anacheza vizuri kushinda Simba. Sasa unajiuliza hawa viongozi kweli wako makini? Kwa sababu huyu mtoto ni kama ana password, yani kama vitu vyote vya Simba anavijua yeye kabla ya watu wengine kujua. Sasa unajiuliza Ally Kamwe ni nani Simba? Yaani amekuwa kama msemaji wa Simba saa hizi. Umeelewa? Kuna matukio madhaifu ya uvujishaji wa jezi, umeelewa? Yametokea hapa karibuni. Huu ni uzembe. Tuna CEO anafanya kazi gani? Vitu kama hivi anaviona. Tukio limetoka mara ya kwanza, Simba jezi tunaanza kuzindua, imetokea, au si? Jezi inaonekana imefanya nini? Imevuja. Mtaani tunaiona. Sisi tunakataa kama mashabiki, tukikaa kwenye media kama hivi tunakataa, sio. Baada ya muda jezi ikitoka ni ile ile. Wewe utakuwa hata ukiongea watu wanakuelewa. Wanakuona sio. Kwa natakiwa wajirekebishe kama timu ile imewashinda, natakiwa waiache. Waendelee na maisha mengine. Sababu wale ni viongozi, wanachokifanya kama wanatafuta maslahi na kula washibe. Watu angalie na sisi ambao tuko huku tunanunua, tunatoa hela zetu kununua jezi na kupambania timu, tunatoa gate collection. Wao wapo ndani ya Simba, wanakula Simba, wanaishi Simba. Sasa watu angalie na sisi watu wa nje.
Unafikiri ni muda sahihi kwa Simba sasa kujifunza kwa Yanga kuanzia kwenye uongozi mpaka namna ya kuendesha timu?
Yaani kuna vitu baadhi kujifunza vitu vizuri kwa mwenzio sio vibaya. Hata Yanga amejifunza vingi sana kwa Simba. Umeelewa? Kama Yanga amejifunza vitu vingi kwa Simba, ka improve, umeelewa? Na ndio maana anafanikiwa. Sijui unaelewa? Kwa maana Simba naye anachotakiwa, anatakiwa ajifunze vitu vingine. Sababu hata wachezaji wa Yanga ndani wanavyocheza ndani ya pichi. Umesikia? Wanavyocheza ndani ya pichi na wachezaji wa Simba ni vitu viwili tofauti. Unajiuliza ni kwa nini? Umeelewa? Ukiangalia kama ni wachezaji, tuna wachezaji bora. Kwa mfano kama msimu huu Yanga hajasajili wachezaji wazuri. Umeelewa? Yanga amesajili wachezaji wa kawaida sana. Yaani hamzidi Simba usajili wa msimu huu. Simba amesajili wachezaji wenye quality ya juu. Lakini leo hii Yanga wachezaji wa msimu uliopita ndio wanaibeba timu.